Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Hata nyumba yangu.
Shoga biashara ni ngumu, hali ni ngumu haswa. Chukua ili buku tu litakutosha.
Asante rafiki yangu. Hapa naenda kupitia na genge nachukua vidagaa vyangu nikalisongesha.
Sawa, kapambanie kombe. Ila nataka nikuambie, nikuulize. Kwa nini huyu mume asifanye kazi? Mbona amekaa kizombi zombi hivyo? Yaani yeye ukae ndo umtafutie, upite uombe vibukubuku huko. Eh? Utasugua hilo gaga la kuanza kulialia shida kwenye milango ya watu mpaka lini?
Najua sio mvivu eti mume wangu. Zamani alikuwa anafanya kazi. Aliajiriwa kwenye kampuni ya maua. Sasa kule kwenye hiyo nanili yao walikuwa wakipuliza zile dawa zile kwenye maua, ndio zikamletea madhara kifuani. Tumeshampeleka mpaka hospitali akalazwa, dokta akashauri asirudi tena kufanya ile kazi.
Sasa mpande pande hata vimboga huko, pata hata 100 100, 200 huko.
Sasa hapa tuna mashamba tutayatolea wapi rafiki yangu? Mjini hapa nani atakupa shamba lake ulime?
Haya basi, shamba ni ngumu kupata. Karanga. Si bora rafiki yangu mkangeo mumeo karanga, ni kazi laini tu, atembeze mpate riziki.
Nitajaribu kumshawishi kama atakubali. Akikataa nitaambia jitahidi kutafuta kazi rahisi, laini laini ambaye haimuumizi kifua.
Sawa.
Mambo.
Poa.
Kwema, safi mzima.
Vipi? Sijambo.
Kwa vizuri. Safi mambo.
Salama, kwema.
Kwema. Kwa vizuri.
Sasa shogangu, ngoja mimi basi nikuache.
Sawa.
Haya.
Tutawasiliana.
Haya sawa.
Baby, mbona kama unawaza nini?
Nimewaza vitu vingi sana baby.
Unawaza kwa heri au ni kwa shari?
Mimi nawaza jinsi tulivyokutana, nikaunganishwa na Tausi na wewe. Nawaza yani tulivyoanza mahusiano yetu mpaka tulipofika hapa. Yani na kingine kinachoniwazisha sana, namuwaza sana mume wangu.
Baby, kwa nini unajisumbua kumwaza mwanaume ambaye hawezi akakupa furaha kama jinsi ninavyokupa furaha mimi? Hebu niambie, kipi ambacho unajuta kwangu, kipi ambacho unakosa? Kila kitu nakupa, nimejitolea kwa ajili yako. Baby, mimi ndo mwanaume wako. Ni kwamba tu yule kakuwahi, lakini hawezi miliki jimbo kama anavyomiliki mimi. Na nimeshakuahidi kila kitu ambacho utakitaka kwangu utakipata. Kila kitu. Hata ukisema kwamba yule mwanaume haumhitaji akae hapa mjini, mimi niko tayari kumhamisha. Kwa gharama zangu utaishi. Nadhani mimi ni mwanaume sahihi kwako na ndio maana najitolea kwako. Sipendi waze hivyo. Sawa mama? Yaani usiwaze kabisa hivyo. Nataka ujiamini. Hata kama yeye anavyokusemesha kule nyumbani, usimhofie kwa sababu ni mwanaume ambaye ameshindwa kushika nafasi ya wanaume kwenye maisha yako. Siku zote mwanamke anahitaji kubembelezwa, anahitaji kufanywa kila anachokitaka. Wanaume sio jina la ubatizo kwamba amebatizwa mwanaume. Wanaume ni majukumu, na mimi ndo mwanaume ambaye natimiza majukumu yako. Unavaa, unapendeza, unakula. Hata yeye akitaka nimlishe, mimi namlisha, sina shida. Shida yangu Ni wewe upande wangu, wewe ndo furaha yangu mama.
Shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani?
Nakupenda kuliko unavyofikiria.
So mimi sijakataa. Lakini sitaki au nyingine tukionana tuje tena guest. Yaani sio ukiniita tena ukanileta guest, sitakuja, sitakubali. Nataka au mwingine tutakapokuja kuonana unipeleke kwako. La sivyo, yaani ukikataa kunipeleka kwako, ujue mimi na wewe basi. Sitaki mambo ya kuja guest mimi.
Baby, kwangu tu usiwaze, ni kitu kidogo sana. Kumbuka pale kwangu ni sawa na kwako, ni kwako kabisa. Hayupo mwanamke mwingine ambaye anategemea kuingia pale zaidi yako. Na kuhusiana na hilo usijali baby, nitalifanyia kazi. Nadhani siku nitakuhitaji, nitaomba uje mpaka nyumbani. Sawa mama?
Hapo sawa.
Ugali na vinyama kurumangia,
Nakupenda sana.
Penda pia.
ulokuwa ukinipikia na vikumbukia, maneno matamu ulokuwa ukiniambia, huku unanisifia, sasa unanikandia. Ziko wapi ahadi zako? Tabaki na mimi milele. Oh.
Wewe pia. Vipi tena mbona umekuja kukaa?
Nimechoka.
Mtoto tumeenda kuendelea kuhamisha vitu eti. Giza litaingia hivi. Vipi? Unawaza nini? Si wazi. Ona tumetoka kwenye ile nyumba nzuri, tumekuja tumepata angalau hata hichi chumba kimoja. Usiwaze sana, kila kitu kitaenda sawa. Sawa. Mimi siwezi kuacha mume wangu. Tutakaa hivyo hivyo kwa shida na raha. Tutachokipata hicho hicho tutakula. Mimi nahakikishia maisha yataenda yatakuwa mazuri. Sawa mume wangu. Wewe hata usijali. Alafu nachotaka kukwambia kingine, usiwazie sana kesho. Sawa. Waza ya leo. Ya kesho mwachie Mungu, anajua mwenyewe.
Rebeka mke wangu, unajua nimejikuta natafakari vitu vingi sana, kwamba tuko tunaishi vizuri tu, lakini tumekutwa na nini mpaka tunatoka kwenye maisha ambayo yalikuwa standard mpaka tunafikia kwenye maisha angalia chumba ambacho tumekipata hiki.
Na kina vumbi mpaka kinaniletea mafua eti.
Angalau umetanguliza carpet, imekuwa hata imepunguza hata vumbi. Sawa. Pole.
Asante.
Unajua nashukuru pia, namshukuru Mungu kunipa mke kama wewe, mke ambaye anatambua hapa ni maisha magumu, hapa ni maisha haya, uende vipi. Nimetafakari vitu vingi sana, pia kumtafakari Mungu pia kunipa mwanamke kama wewe. Kwa nakupenda sana.
No, pia mume wangu. Mimi nahakikishia siwezi kukuacha mume wangu. Hata tuwe na hali ngumu vipi, nitakuvumilia.
Kweli.
Nakupenda pia.
Twende tukamalizie vitu.
Twende kwetu tukamalize kuviingiza. Tufanye kweli usikie.
Ikiwa mwanamke anaweza kumtupa mtoto wake aliyemzaa chooni, itakuwaje huruma kwa mwanamke ulikutana naye ukubwani na kumfanya awe mke? Hiki chumba ni cha kukiachia tu sasa. Kodi inazidi jilimbikiza. Acha nikaongee na mwenye nyumba.
Wa, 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 wa. Wa, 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 wa.
Aigo Music.
Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe, nikisema nilaumu nitakufuru.
Halo. Ndio. Sasa nilikuwa nasema hivi. Nimekuja hadi hapo nyumbani kwako nimekukosa. Sasa nikaona nipige tu simu. Ndio. Sasa nilikuwa nasema kwamba kuhusu swala la hii nyumba, nilikuwa nimefikiria kwamba nirudishe rasmi, kwa sababu ninapoendelea kukaa naona kama nakuwa nazidisha kodi inakuwa kubwa sana. Sasa nikaona okay, ngoja niirudishe. Nitarudisha alafu nitajua tu cha kufanya, kwa sababu nikiendelea kukaa hapa na mazingira ambayo naona jinsi yanavyoenda, naona kabisa sina uwezo kabisa wa kuweza kulipa hii nyumba. Na sasa hivi miezi inazidi kwenda. Unasema amelipa
Wa, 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 wa. Wa, wa, wa.
miezi 7 na miezi 3 mbele. Aya. Sawa sawa, asante
Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe, nikisema nilaumu nitakufuru. Kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, masikini wangu, masikini wangu, masikini wangu.
Vipi? Watu watoa macho kama bundi.
Rebeka. Kwa hiyo ndio muda ambao narudi sasa hivi. Alafu vitu vinavyoenda sasa hivi naona kama sivielewi Rebeka. Nimetoka kuongea na mwenye nyumba kwa sasa hivi. Anasema umelipa kodi. Na tuko tunadai hela nyingi sana. Kwa mwezi 40,000, jumlisha miezi kwa mara 7 ni kama 200,000 na kitu. Jumlisha miezi 3 mbele tena muongeze. Na maana yeye kama 300,000 na kitu umetoa wapi Rebeka?
Sasa kuna kitu kushangaza kwa mimi kulipa kodi.
Sawa. Lakini tambua Rebeka, hufanyi kazi yoyote. Alafu mimi ndo nilikuwa nategemea. Lakini hizo 1,000 1,000, 2,000 2 ambazo uko unazipata mtaani, sidhani kama unaweza ukaziwekeza ukaweza kulipa 300,000.
Kwanza usinitibue. Siku ile nilirudi nikakuta una gesi.
Leo umehamisha kitanda. Umeanza kuwa malaya eh?
Rebeka, mimi nimeanza kuwa malaya?
Sio niite Rebeka, umeshaanza kuwa malaya wewe. Kwa nini unahamisha kitanda kule ukilete huku?
Rebeka, kiukweli moyo wangu mara ya kwanza tuliweka kitanda upande ule wa kule. Lakini tangia sasa hiki kipindi unakuwa haulali hapa nyumbani, usiku wote unakuwa haupo. Kwa hiyo mimi nikilala kule nakuwa ndoto zangu zinakuwa naota tu juu yako tu. Na mawazo yanakuwa mengi nikilala kule, na hata nilivyohamisha upande huko pia tu bado najikuta sijapunguza chochote.
Unaniota mimi nini nyumbu wewe? Usinibabaishe sawa? Unakaa tu kama ni nyumba yetu unaniwaza, unaniwaza mimi? Nataka uniambie ni mwanamke gani uliompata kwanza akakupa ile gesi, Akakushauri hamishe kitanda nilikuwa nimeweka mimi kule ukilete huku. Kwa ajili ya umalaya, si ndio? Umeshapata mwanamke anakulisha sasa hivi, si ndio? Amekuletea hiyo gesi, akakushauri baby tuhamishe kitanda, si ndio?
Rebeka, unaongea kitu ambacho sio kabisa. Unanifanyia vitu ambavyo sio kabisa Rebeka, angalia. Sasa hivi mazingira yako yamekuwa tofauti na mimi kabisa. Angalia unavyovaa. Angalia ulivyo.
Ulitaka nivaeje? Ulitaka nitembee bila nguo?
Juzi uliondoka. Kuondoka kabisa. Ukurudi mpaka leo. Nakuwa nafanya maamuzi mengine, nafikiria maamuzi ya kuyafanya. Nilikuwa nihame hapa. Kumbe umelipa kodi. Mimi sijui hata leo natoa wapi. Alafu kuna swala. Masai amenielezea vitu vingi sana juu yako. Ile gesi amenipa Masai. Huo ndio ukweli. Hamna mwanamke ambaye ameninunulia mimi gesi. Alafu kitu kingine, Rebeka mke wangu, wewe ni msaliti.
Mimi nimesaliti? Uliniona wapi nikusaliti? Wewe ndio sababu umeshakuwa malaya, umeshakuwa na wanawake zako. Unataka mimi unijibu vibaya ili niondoke nikupe uhuru ya kumleta huyo malaya wako ndani, si ndio? Si ndio anakupa ujeuri wa malaya eh? Anakwambia akija mwambie hivi hivi achukie. Sasa nimeshawalipia kodi. Kamuite huyo malaya mwenzio, mwambie twende tukalale nyumbani, tushalipiwa na kodi, hatuna shida, si ndio?
Rebeka, usiseme hivyo. Mimi sijafanya kitu chochote. Alafu mimi hiyo tabia sina kabisa. Kweli.
Huna tabia hiyo. Alikushauri, yani aingia akilini. Aliyekuambia utoe kitanda kule ukilete huku ili mlale vizuri mjinafasi, si ndio?
Ni ndoto tu. Nilikuwa nikikaa na waza tu na kuwaza wewe tu, ndio maana nikaamua nitoe kitanda kule niweke huko. Nifikiri akili yangu nikifikiri labda nitapunguza tu ndoto, kwa sababu nilizoea kukuona upande wa kule. Rebeka, unavyolala nje mimi sisikii vizuri. Naomba mke wangu urudi nyumbani tuishi kama zamani.
Sasa nataka niende kwa Masai. Akanieleze vizuri aliniona wapi kama mimi nachepuka.
Lakini usifanye hivyo kwa sababu itakuwa ni kitu kama uchonganishi.
Nisifanye hivyo nini?
Itakuwa sio sawa.
Nakwambiaje, nitaondoka na nikuachie uhuru, umlete bisabengo wako huku ndani aliyokushauri kila kitu, badilisha nyumba, sijui weka hicho kaka vizuri, sijui fanya hivi. Yaani unanishangaza. Yaani kila nikirudi kitu tofauti. Nilirudi nikakuta gesi, nisikufuatilia sana nikakuacha. Sasa hivi naona umeshaweka sijui vitu tofauti, kitanda huku, sikuelewi. Sasa nachokwambia, naondoka, usinitafute, tusijuane tena, si ndio? Kamlete yule muona wa maana kuliko mimi.
Sikia, sikia. Rebeka mke wangu, naomba unisikilize. Naomba usiondoke tena. Leo ni siku ya mwisho, naomba usiondoke. Kweli, naomba unisamehe kama kuna nimefanya tofauti, nisamehe. Nisamehe kwa gesi. Nisamehe pia kwa kusogeza kitanda, nitakirudisha kule kule. Naomba unisamehe.
Sawa. Niachie.
Rebeka, mke wangu.
Sasa wewe mbwa, usije kanizoea na naondoka na sirudi tena.
Rebeka, please. Rebeka.
Wa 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 wa. Wa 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 wa.
Aigo Music.
Umasikini wangu, shida zangu, matatizo yangu.
Mr. Makesi. Halo, umenichosha. Yaani hapa nilipo. Ndio maana nakupenda tu.
Acha. Si unajua mimi sio fundi magari, ni fundi mapenzi.
Na kweli hata mimi nakuona hivyo.
Unaona?
Naona Rebeka anapiga. Sikiliza.
Halo.
Halo.
Vipi kwema?
Kwema, mambo vipi?
Poa tu, niambie.
Nilikuwa nakuuliza vipi ule mpango wa kuja kwako, maana nataka nije muda huu.
Kuhusu kuja hata usiwaze. Pale nyumbani ni sana kwako.
Sawa, maana sitaki tena kurudi kwa JP, nataka nije nikae huko huko.
Sawa, nimekuelewa. Sasa tufanye hivi. Nipe kama dakika 10 hivi, wewe jiandae. Alafu baada ya dakika 10 nakupigia, sawa?
Okay, hamna shida basi.
Haya, poa.
Mbona kama sikuelewi? Si ni Rebeka wewe?
Yeah, ni Rebeka.
Anajiandaa anaenda wapi? Anakuja kwako?
Tulikuwa tumeongea tu kuna kitu atakachukua. Unajua Rebeka rafiki yangu, sina mahusiano naye tena.
Ni sawa, nisikilize Mr. Makesi. Kumbuka Rebeka ni rafiki yangu. Na uliniomba nikuunganishie ukanipa laki hizo 2. Ndio imekuwa mwendelezo. Eh? Yaani imekuwa mwendelezo kiasi kwamba sasa hivi mpaka afikie uanze kumwelekeza kuja nyumbani kwako. Ni sawa kweli?
Lakini mama, unajua mimi nina mke. Sasa mimi na mke wangu atakuja nyumba. Mimi namdanganya tu. Unajua mtu hata kama umeachana naye, hampaswi kuwa maadui. Kuna leo na kesho. Kwa hiyo sio kama anakuja nyumbani kwa namdanganya tu.
Hainiingia hata akilini. Nahisi kama kuna kitu kinaendelea kati yenu. Sasa nisikilize. Huyu Rebeka huyu ni rafiki yangu mimi. Uliniomba nikuunganishie kwa 200,000, lakini cha ajabu ndo kwanza mmegandana. Mmegandana. Hapa unamwambia sio akupe dakika 10 20 mtaonana. Sasa iko hivi, kabla hizo dakika kuisha nitahakikisha nimekuharibia. Yaani uzuri tu ninamfahamu mume wa Rebeka na we mke wako ninamfahamu. Si mkacheza na akili yangu bwana. Mimi ndo Tausi. He, yaani mimi kukuruhusu tu kuwa na rafiki yangu basi imekuwa tu nongwa. He. Sana kesi hivi ndo nini? 20,000 kwamba acha utani wewe, unacheza na hisia zangu bwana.
Sikiliza, sikiliza basi mama. Amna, jana unajua tumetumia la sana. Nikwambie kitu, wewe unanijua. Nikitoka tu hapa napita hapo ATM. Muamala wako unasoma kama kawaida. Si unajua tena.
Yaani na nataka nikwambie hivi. Hizo dakika 10 nilizopeana na Rebeka, hakikisha muamala wangu unasoma.
Wala usiwaze, sijui kukuangusha. Nacho kuangusha mimi. Si unajua kawaida yangu.
Mimi sitaki kabisa kelele na wewe.
Usiwaze. Haya mambo yaishi hapo mama, sawa?
Ah, sawa.
Siyapeleke popote.
Usiwazi.
Acha.
Oh, mm, oh.
Eh? Hivi mwanamke si analaga kona eh?
Kwa ajili ya ulinzi.
Analala kona. Muonyeshe ana nguo. Jamani.
Jamani ana nguo, msije mkasema nimepiga.
Ana nguo.
Sijapiga.
Anaonekana kweli ana nguo.
Ana nguo ya sijapiga wazee.
Eh? Sasa unakaa hivi. Lakini sio utakapokuwa unaangalia juu, usije ukapepesa ukaangalia kamera. Macho yako tena unaangalia wapi? Yeye angalia tu ili tupate nafasi ya hapo.
Inabidi tucheze kweli yani.
Unaona, sogeleaneni. Sasa wewe unaweza ukaacha zaidi kidogo.
Mimi
Na wewe si
Yeah,
si mwanaume
mwanaume basi.
mwanaume, yeah.
bwana.
Sasa unaanza. Unaona? Vipi baby? Mbona kama una mawazo? Baada ya kulala umeshtuka. Ukigeuka itakuwa nzuri zaidi ili umeona ili yes.
Yes, natulia hivi.
Geuka hivyo baadaye unashtuka unageuka unamuona huyo anawaza. Unainuka kusema vipi baby? Unaona?
Wa, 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 Shida zangu, matatizo yangu, nimweleze nani? Hata nyumba yangu, kipenzi changu, sio wa kwangu, hatupatani. Na maumivu ya moyo sipo huru, tamaa zangu zimenidhuru, natamani siku zirudi nyuma, makosa niyasafishe. Nikisema nilaumu nitakufuru, kila siku nazidi poteza nuru, natamani siku zirudi nyuma, yote niyarekebishe. Masikini wangu, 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 masikini wangu,